You don't have to rush, slow. I got your mama. You know you can't get me by force. By force, yo. You better chill out.
Yo, what's popping on my people? Welcome back again. Aha, ndani ya Mkali Talk Show. E bana, leo tuko na mastori na DMS, msanii ambaye anafanya vizuri sana pande za Louisville. E bana, mambo ni aje?
Mambo poa poa sana mzee Mkali John, vipi wewe mzee wangu?
Niambie mnyama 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 mnyamwezi, niambie nakuaje huko?
Ebare, mambo barida, mambo fresh kabisa, tuko hapa tunachill, sema nafurahi sana kusikia tena sauti yako mzee. It was a long time for real.
Ah, okay. Hebu tupe kwanza meaning ya jina lako. DMS inamaanisha nini?
So actually ina make sense kutokana na majina yangu ya kuzaliwa. Majina yangu mawili ya kuzaliwa naitwa Birangwanima na DMSE. So pana D na B.
Okay.
So Birangwanima na ina story ndefu jina langu, hata sijui hata naomba nikuambie kwa urefu.
Sawa sawa. Aha,
Wakati wazazi wangu wameoanaga,
ndio.
ilikuwa haiwezekani wapate mtoto, yani kila wakati unakuta mama akiwa mjamzito unakuta ujauzito umetoka au shida kama hizo, yani ikapekelea ikabidi yani wazazi wangu waachane.
Unaharibika.
So wakati wameachana ndo mama yangu akaenda na mimba yangu, na ndo wakati nimezaliwa wakaniita DMSE. DMSE inamaanisha asante Mungu.
Ah, okay.
So na DMS maana yake ni diamond, almasi.
Ah, okay.
So ni Kigiriki, iko kwenye lugha ya Kigiriki, inamaanisha almasi. Kama jinsi nimekuambia, sikupatikanaga kiurahisi, mbele yangu palikufaga watu wengi, and that's why wameniitaga DMSE, asante Mungu. And then sikutaka kuitumia kwa jina la usanii, nikasema okay, acha niweke almasi kwa sababu huwezi kapata almasi kiurahisi.
Kiurahisi ya.
Yeah.
Inasikilika na ina sound very good and clear. E bane, DMS unafanya mziki wa aina gani?
Yeah. Ah, ebane, mi nafanya mziki wa aina yote
Eh,
kwa sababu kipaji changu ni full package mzee wangu.
okay.
Hata ukienda kutazama EP yangu ambayo nimerelease huu mwaka mwezi wa tatu, kuna nyimbo tano pale, kila nyimbo ina style yake na ujumbe tofauti.
Okay, kwa hiyo wewe ni msanii ambaye si kwamba tutakuhesabu kwamba uko kwenye bongo flava, upo kwenye buja flava, upo kwenye hip hop au upo R&B, yani ni msanii ambaye unapiki kitu unachojisikia kwenda nacho, si ndio?
For sure, for sure, for sure, yeah.
Okay, na mashabiki zako so far wanakupokeaje kwa staili hiyo ya kupiki unachojisikia wewe?
Yeah. Yeah, wana actually sometimes nakuwaga na surprise, na ndio kitu ambacho inakuwa najitahidi kufanya, kwa sababu unajua kuwa mwanamuziki unakuwa na ndoto za kufika mbali, ni vizuri kubadilika, sio leo uko kwenye reggae, kesho reggae reggae, utakuja mwisho baada ya siku utakuja kujikuta una wafans ambao wanapenda tu reggae.
Ndio.
So na ndoto yangu mimi ni kufika mbali, lazima ni collect. Nikipiga reggae leo, kesho na kupiga jazz, kesho yako kupiga afrobeat, and then mwaka kesho na kupiga amapiano. That's who I am, man. Yeah.
E bana, ngoma gani inasumbua kitaa saizi ya DMS?
Ela, sahii kuna nyimbo inaitwa, nyimbo yangu nyipya actually right now ni Tell Me.
Inasumbua sana,
Yeah. Hey, hatari hatari mzee wangu.
watu hawalali.
Hawalali na imani, sijui kama ushaiona mzee, ushai kuiona, ushaitizama so far?
Ah, nimechungulia chungulia kidogo nikaona mle kuna misuba afu kuna kama story fulani vile mwanamke alibaki peke yake afu mwanaume akaenda sijui jeshini huko alafu unajua sijapata nafasi sana ya kuikagua lakini nimeitazama.
Yeah, actually unajua mimi kawaida yangu napendaga wakati naandika nyimbo kichwani kwangu ni kama vile nakuwa niko nafikiria direct jinsi nitakuja kushoot video, cause unapaswa uandike video maneno na kuja kuonyesha watu aime unapaswa endane na vitu ambavyo kuna imba.
Ndio,
And the story is ni kama jinsi unaweza kuwa uko jeshi, like unaenda kazini unarudi baada ya miaka 5 kama hivyo, and then unakuta mke wako anakucheat.
ndio.
So watu wengi wanajiuliza sasa, wewe vipi umeact kama askari and then huku unakuja kuonyesha msuba?
Okay.
So jibu yeah.
Hiyo aha.
Just keep going.
Jibu ni kwamba haijalishi, unajua mi napendeka kupana mifano hai.
Ndio.
Kila mtu hapa duniani, nobody are perfect. Na sio kusema eti kama mtu ni pasta ni nani ndo aweza kunywa pombe au kufanya nini. Kila mtu anachukuaga, anaweza kufanya kama kitu kama hicho wakati kwenye situation mbaya. As mimi nimekuta mke wangu natoka kazini, nimekuja nimemletea maua, utaona hapo kwenye video, nimekuja navaa nguo kama askari and then nabisha mlango hayupo.
Ndio.
So I was stressed. Akakuja na mwanaume, namuona tena kisi, yuko ananicheat, ameacha mtoto ndani. Yeah, imeniuma sana and that's why nikapelekea kufanya hivyo.
Okay. So hiyo ngoma umetengeneza ni true story au ni idea tu umeitengeneza?
Watu wengi wanahisi ni true story kwa sababu mi nimeshawahi kuwa jeshini. Nimeshawahi kuwa jeshini, ila right now I'm not a soldier no more.
Okay.
So but kila kitu nimesha experience. Kuna agent ambaye tumekuwa tunafanya naye kazi ambaye amekuwa recruiter wangu ambaye ndo amenipokea kwa jeshi. Hiyo story imewahi kumfikia.
Ndio.
Yeah, so nikasema okay, cause alikuwa ni best friend yangu, akasema okay, acha niandike kama kitu kama hichi and then nikifanyie kazi.
Oh. Na alivyoisikia yeye ameipokeaje?
Yeah. Oh my gosh. Right now, anytime akinipigia simu ambiaga, "Breezy, you the man, you the man, wewe uko mwanaume kabisa," because yeah, the thing is na, okay, nafurahia kufanya kitu ambacho amependa, but the thing is sometimes
Au unahisi kakuelewa kwa sababu ni Marekani, kwa sababu angekuwa Mswahili mwenzetu hapo angekuzingua sana, angeona kama unapeleka life yake kwenye platform zako.
no, sijui, unajua kila mtu anaweza kafikiri kutokana na jinsi yeye anachukulia mambo anayoona, but I don't think hiyo situation ishawahi kutokea watu wengi, sio kwa jeshi tu. Unaweza kuwa hata unafanya kazi za kawaida, let me say uko truck driver, unaenda kufanya kazi, baada ya mwezi unakuta tena mambo yamebadilika.
Ndio, mambo yamebadilika.
So nafikiri hiyo ngoma imegusa watu wengi, ni ile tu nilitaka kuipitisha, nilitaka kuonesha vile, lakini na imani kabisa imegusa watu wengi na feedback nilikuwa nazipata kabisa, watu wamefurahia sana.
Okay. Na watu wengi wanaofuatilia ngoma zako wanakuwa ni wakazi sana wa hapa USA au wa mji gani Afrika?
Oh damn, ndugu yangu, sikufichi mimi, very soon I will be a superstar in worldwide. Unajua mimi sikuanza mziki hapa Marekani, mimi nimeanza mziki toka Afrika.
Okay. Okay.
Kuna wanamziki wengi sana hapa Marekani, unakuta Afrika alikuwa anacheza mpira, alikuwa anafanya nini, lakini anafika hapa just cause iko na accounts, iko na nini, and then anajitupa kwenye mziki, auze na auze sura. But mimi nimeanza mziki toka Afrika.
Yeah.
Kuna mziki nimefanyia hata kambini, professional videos, professional songs. Watu wakinifuatilia wataenda pale watatizama.
Kwa hiyo big fans wako wako nchi gani Afrika?
So nina wafans wako worldwide, because worldwide, unajua kambini kuna wakimbizi wanaendaga Australia, wakimbizi wanaenda wapi, wengine wanakuja, so wote wananitizama cause kuna nyimbo maalum afu kubwa ambayo inanipaga heshima sana inaitwa Kanjegere ambayo nimefanyaga kambini kwetu.
Worldwide, yani kila sehemu. Okay.
So yeah, inanipaga heshima sana and that's why watu wanaendelea kunifuatilia popote pale.
I say we ni bonge la aso. Ina maana ushapitia maisha ya kempu, maisha ya kuwa jeshi la Kimarekani. Pia hapa juzi kati pia tulipata za chini ya kapeti kwamba mwamba ulikuwaga unafungwa long time, kama miaka 2 ulikuwa umedisappear mtaani.
Yeah.
Mzee, hii issue iko vipi?
Bana, si niko na tunaongea right now kwenye simu. I'm actually
Labda uko jela nini, umeomba nafasi ya kupiga simu, tunajuaje?
Na hapa mi niko uraiani man, mi niko fiti. Sema tu kuna baadhi ya watu ambao kunishauri wananiambia, "DMS Breezy, right now we sio hauko tena artist wa kuwa unaonekana kwenye umati wa watu all the time, unapaswa kuwa na lifestyle yako ambayo utaishi." So ile mimi kupotea tena kwenye society, and so they think mi niko nafungwa, but I'm not.
Ila kuna kipindi ulikuwa unafungwa.
Niko okay. Yeah, kuna yeah, for sure kuna wakati niliwahi kufungwa, but I don't think naweza nikasema hapa cause ni kitu ambacho iko private.
Okay. Na hatuwezi kujua hata cause ilikuwa nini, au kuna mtoto wa kike ulipita naye kibahati mbaya au ikawaje?
Yeah. I know hiyo iko private. Samahani sana.
Okay. E bane, kuna swali nataka nikuulize wewe kama msanii ambaye upo kwenye community ya Waafrican.
Yeah.
wanaongea Kiswahili na lugha zingine tofauti tofauti hapa USA.
Yeah.
Kwa nini wasanii wengi wa hapa USA mnaonekana hamna ukaribu na ushikamano katika kusapotiana na utendaji kazi au hata ile hata mtu akiwa na kitu chochote mna share my ideas?
Yeah.
Kwa nini hii ipo vipi?
Hicho kitu sina experience nacho, but mimi sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kuwa na talent alafu mimi nikatae kushikamana naye. The thing is, wako wengi wanakuja kuni approach, "Oh Breezy, I need a collab, nataka tufanye kazi," but nikitazama level zao, zama kazi ambazo wanazofanya hazimatch na zangu wala haziendani na kitu ambacho natamani kufikia iko kwenye career yangu ya music.
Au
So sio roho mbaya, but I'm gonna move.
kwa hiyo wewe kuna level fulani unaziangalia kwamba hizi ni level zinaweza zikafiti kwenye collaboration either ya kwangu au ya kwake.
Yeah, let me say mtu kama The Ben yuko hapa Marekani, maybe huyu dogo Shavi, mi na kwa wale tunaweza tukafanya nao kazi, but wengine no, they're not my level for real. I ain't gonna lie.
So what about wewe unapiga target zako za kufanya collab na wasanii wakubwa? Vipi kama hao wasanii wakubwa pia wakikuchukulia mdogo wakakuignore the same way unavyoignore ambao wako underground kuliko wewe?
Unaweza kuwa mdogo kwenye numbers on social media, lakini kwenye kipaji uko mkubwa, na kama mi na I think kipaji ndo kina count kuliko numbers kwenye social media.
Ah, okay.
Yeah.
Okay, that makes sense. Bana, show zako zinapatikana kwa njia gani?
Yeah.
Je, utaratibu wa show huwa unaupata kwa uandalizi wa show peke yako ndo unaandaa show au?
Actually mimi sipendagi kwenda kwa kila concert festival cause I remember last concert I mean, mtu ambacho wakati wamenibook nilikuwa nimebikiwa na management ya The Band, tumefanya show na The Band, ilikuwa hapa Louisville.
Ndio?
So na my last concert nimefanya mwenyewe ilikuwa kwa birthday yangu.
Okay. Okay.
Yeah, lakini so far sipendagi, like sipendagi na kwanza ni heshima, heshima. Ukinitaka nikuje, ukitaka kunibook you gotta heshima kwanza, uniheshimu, ni approach kwa heshima, tuongee and then tusikilizane malipo, so and then kazi iendelee. Yeah.
Ah, show za bure ushawahi kufanya?
So far I ain't gonna lie, sidhani kama kuna mwanamuziki ambaye ashawahi kufika juu ambaye hajawahi kupitia kitu kama hicho, kama kufanya show za bure. Unajua wakati uko so underground, kuna wakati unasemaga okay, nina nyimbo mbili nimerecord, nyimbo moja nimerecord, okay, acha niombe stage nionyeshe watu kitu ambacho niko nacho. Kitu kama hicho nishawahi kupitia, but right now hapana kabisa.
Okay.
Yeah.
E bana, DMS tuna mganga ambaye anakuwaga anasukuma kazi zetu zifikefike mbali.
Maanisha ni mganga wa kienyeji nini?
Ah, ushanielewa baba. Kama umeenda mara mwisho tujue.
Na mi mganga mkubwa ni Mungu, mganga mkubwa ni Mwenyezi Mungu, na sidhani kama kuna mwanadamu ambaye anaweza kukufikisha fasi ambayo Mungu hawezi. Yeah.
E bana DMS, ikija swala la kapela, wasanii wengi wanafeli sana kwenye akapela. We kwako iko vipi?
Yeah. Bana, mimi hata right now mimi niko, I mean, I'm a full package. Right now unaweza kaweka any beat, ala hata usiweke beat, ama uniambie okay, mimi nataka unipe kapela kuhusu subject fulani right now, naweza nikakupea right now.
Hebu tupee kavu kuhusiana na Mkali Talk Show.
Oh yeah. Siwezi amini, siwezi amini, leo niko na Mkali John, tunaongea tunapiga mastori sababu ya my music. I can't wait, I can't wait to meet you again, Mkali John, kwa kazi unazofanya unaweza sana.
Hivi ilikuwaje umetoka kwenye ujeshi afu ghafla unakuja tena kwenye kulemba sauti kwenye mziki?
Yeah. Ebane, I don't know, me I'm so blessed. Mimi nina vipaji vingi sana tofauti, japokuwa kuwa jeshi ndio ilikuwa ndoto yangu ya kwanza. Actually nilikuwa nataka ni join army wakati nilikuwa niko kambini, lakini unajua haiwezekani kujiunga na jeshi wakati uko mkimbizi. And that's why ndio kitu cha kwanza nilifanyaga wakati nimefika hapa Marekani. But kuna matatizo fulani kati ya familia yametokeaga, ikanifanya nisiendelee.
Ndio.
So right now niko na I'm working on my plan B. Niko hivi na focus kwa music, yeah.
Bana kitaa unaishi vipi mwanangu? Kwa sababu nikikuona ni bonge ya mtu fulani umepanda juu alafu mtemi mtemi kama mtata mtata, hata kama ukiimba vile na kwaga siamini kama sauti ni ya kwako, na kwaga nahisi kwamba kuna mtu yuko pembeni anaimba. Hivi huku mtaani madogo hatuatii vima vibao kweli? Yani hatuwanyanyasi madogo kitaa kweli?
Ah, no, hapana. Mi sio mtu wa hivyo. Actually mimi napendaga watu, napendaga kuongelesha watu.
Kwa hiyo mtaani tuko vipi?
The thing is,
Hatuna ule ubabe sana utemi kama tunavyo look like.
mimi siko hivyo. Actually, at this time around sionekanagi tena, so sioni penye mimi na mtu tunaweza kuwa na matatizo, yani sina hata sioni chanzo cha matatizo na kuwa na mtu yoyote, kwa sababu right now niko na private life, niko na nataka ni focus kwenye music.
Tunaingia social media ghafla, tunakutafuta kwa majina gani?
Mi actually ni hivyo hivyo, naitwa DMS Breezy. Sio social media tu, hata platform zote ukienda Audiomack, Spotify, kote natumia DMS Breezy.
Ni DMS Breezy.
Yeah.
Bila shaka tutaiweka hapo down, mashabiki wa Mkali Talk Show na watazamaji wataiona DMS Breezy. Una chochote cha kuongezea ndani ya Mkali Talk Show kwa siku ya leo?
Ebane, nafurahi sana kusikia cause it was a long time hatuongei, na mafans wangu wote ama na mafans wa show ya kwako, na waahidi kwamba sitawaangusha, waendelee kunisapoti na so far next month, oh my gosh, na drop new video, oh my God, itakuwa surprise kwa kila mtu, itashangaza kila mtu.
Yeah. Ndio. Okay. Hiyo ngoma unakwenda kui release itakuwa ni collaboration au umeua mwenyewe?
Yeah. So hiyo tutajua baadaye. Just wa focus.
Okay.
Yeah.
Itakuwa surprise, si ndio?
Yeah, for sure, for sure.
Tofauti na hiyo project ambayo umeizungumzia hapo, ambayo unasema kwamba itakuwa big, kuna project nyingine yote ambayo tuitegemea au show kubwa au tour yoyote?
No, mimi actually sikuwagi mtu wa kutangaza vitu. Sipendagi kusema kitu kama sijakifanya, sababu mara nyingi hapa duniani unakutaga si wanadamu tunapangaga, Mungu anapangua. So napendaga nifanye kitu and then nikiongelee. Yeah.
On the mic nilikuwa mtu mzima Mkali Johnny. Unaweza ukadondoka IG ukatufollow Mkali Talk Show. Wanasema mwenye kuongea sana huwa make sense na mwenye kujitafuta ndo mwenye kujipata kila siku. See you guys next time.
Yeah.
Mkali Talk Show, mkali mkali.
Mkali Talk Show tunasapoti vipaji, tunasapoti talent za aina mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.